Jambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika sehemu nyingine za taarifa zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika eneo hili la Lumumba na uwepo wetu hapa tunaendelea kukuletea shughuli mbalimbali za kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Jengo unaloliona, jengo ambalo kwa kweli lenye ustadi mkubwa, jengo ambalo limependeza. Hii ni hospitali ya mkoa, na leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama unavyomuona ameingia hapa kwa ajili ya kuweza kuifungua hospitali hii. Utakumbuka hospitali hizi hapa visiwani Zanzibar zimejengwa kwa fedha za Uviko 19, na leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kuifungua hospitali hii. Karibu sana, mimi ni Rashid Salim Mohamed.
3, 2, 1, piga makofi.
Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuifungua hospitali hii, basi sasa alipata nafasi kusikiliza maelezo ya kitaalamu juu ya hospitali hii ya mkoa kutoka kwa kaimu katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya hapa Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya mkoa katika eneo hili la Lumumba umejengwa kwa fedha za mkopo kutoka Shirika la Fedha Duniani ambazo lengo lake kuu ni kuhuisha uchumi baada ya janga la mlipuko wa maradhi ya Uviko 19 ambayo ilitukumba 2020. Hospitali hii imejengwa na kampuni ya Esim Enterprises kupitia mkataba wa ujenzi uliosainiwa baina ya uongozi wa Wizara ya Afya ya Zanzibar na kampuni hiyo Januari 2022, na ujenzi huu ulikabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Afya Julai 2023. Hadi kukamilika kwa mradi huu, jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 29.98 zilitumika kwa kazi ya ujenzi. Bilioni 2.2 zilitumika kwa manunuzi ya vifaa vya utibabu na shilingi milioni 286 zilitumika kwa ununuzi wa ambulance 2. Hivyo jumla ya shilingi bilioni 32.5 zimetumika kwa mradi huu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali hii ina uwezo wa kulaza hadi wagonjwa 220 kwa wakati mmoja na itatoa huduma kwa wananchi zaidi ya 893,000 ambao ni wakazi wa mkoa huu na maeneo ya jirani, na ina maeneo makuu matano yatakayotoa huduma mbalimbali za wagonjwa ambao watahudhuria katika hospitali hii.
Shughuli imehudhuriwa na viongozi mbalimbali, lakini pia wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya hapa katika kisiwa cha Unguja. Na kwa umuhimu wake basi, Waziri wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui akayasema haya.
Mheshimiwa, serikali yetu imejenga hospitali 10 za wilaya na hii moja ya mkoa katika mradi ule wa COVID-19 ambao kwa kweli ni kutokana na juhudi zako na huruma zako kwa Zanzibar tumeweza kufikia hayo. Mheshimiwa, baada ya kufanya mradi hii tumeweza kuongeza vitanda vya wagonjwa kutoka tulikokuwa navyo mwanzo 1445, sasa hivi tuna vitanda 2645 vya kulazwa wagonjwa katika hospitali zetu. Tulikuwa na ICU moja tu ya hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo ilikuwa na vitanda 8. Sasa hivi tuna ICU 14 ambazo zina vitanda 80. Tulikuwa na theater 11 ambapo kwamba kwa ajili ya kina mama ilikuwa moja tu, lakini sasa hivi tuna theaters 35. Katika hizo 13 ni maalum kwa ajili ya kina mama. Kwa hivyo huduma zetu zimepanda chati kweli kweli. Mambo si hayo, lakini vile vile ilikuwa tuna emergency moja tu Mnazi Mmoja, sasa tuna emergency zote 13 Unguja na Pemba. Mheshimiwa, haya ni maendeleo makubwa ya kujivunia na kwamba tumepiga hatua kubwa sana sana.
Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wananchi walikuwa na shauku na kiu na hamu ya kumsikiliza, Akazungumza na mamia ya wananchi ambao wamekuja kushuhudia akifungua hospitali hii ya mkoa hapa Lumumba.
Nimefarijika sana kuona fedha hizi za mkopo kutoka Shirika la Fedha Duniani zimeweza kutumika vile ambavyo ilitarajiwa. Mtakumbuka katika kukabiliana na Uviko 19 tulikuwa na mikakati mbalimbali ikiwemo kujikinga kwa kuvaa barakoa, lakini pia chanjo za uviko, lakini pia kuosha mikono kwa kutumia vitakasa mikono au sanitizers. Vyote hivyo tulipaswa kuvinunua, na ndiyo ilikuwa kusudio la fedha zile, kwamba tumepewa mkopo ule tukanunue chanjo, tununue vitakasa mikono, tununue na maski au viziba midomo na pua. Lakini kwa sababu kupanga ni kuchagua, viongozi wenu tukaamua njia tofauti. Tukaamua fedha zile ziende kuijengea jamii uwezo wa kujikinga na maradhi, lakini pia kupata elimu na huduma za maji safi na salama na kuimarisha huduma za afya. Sasa nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jinsi alivyotumia fedha hizo kutekeleza maono mapana ya kuleta ustawi wa jamii kama tulivyoamua viongozi wenu. Lakini nimefurahi kuona miundombinu ya hospitali hii imezingatia kwa kiasi kikubwa swala la kujikinga na maambukizi ya maradhi ya mlipuko. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwa leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024, hospitali hii ya mkoa wa Mjini Magharibi iliyopo hapa Lumumba imefunguliwa rasmi.
Serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imejenga hospitali 10 katika kila wilaya hapa visiwani Zanzibar, na ufunguzi huu wa hospitali hii ya aina yake yenye kila aina ya vifaa vya kisasa na vya kileo ya mkoa hapa Lumumba inakuja kumaliza sasa matatizo mbalimbali ambayo wananchi wa Zanzibar walikuwa wakiyapata kwa muda mrefu, ikiwabidi kusafiri, lakini kufuatia vipimo na tiba katika hospitali mbalimbali za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kweli hospitali hii ni hospitali ya mfano na hospitali ambayo kwa kweli ina kila aina ya miundombinu ya kisasa. Unaweza kuishabihisha hospitali hii na hospitali mbalimbali katika mataifa ya wenzetu ambayo umebahatika kwenda kuyatembelea. Hii ni serikali ya awamu ya 8 na hizi ni shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua tukupe kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.